Cha msingi nilichokuja hapa niwaambie wananchi wa Mtwara, kuna mambo mawili. Njia ya kurukia ndege karibuni inakamilika na iko vizuri, lakini jambo jingine la muhimu linalotakiwa ni jengo la abiria, terminal. Kwa vile sisi kama serikali tunajipanga kuhakikisha kwamba tunakuja kujenga terminal au jengo la abiria ambalo litakuwa jengo la kisasa. Kiwanja cha ndege hichi kiko katika kodi ya juu sana, 4E ya kimataifa. Sasa na jengo la abiria lazima liendane na huu uwanja wa hapa. Kwa hivyo serikali tunaomba tuhakikishie wananchi wa Mtwara kwamba hiyo kazi itaanza mara moja kuhakikisha kwamba uwanja huu umekamilika kwa 100%. Njia ya kurukia ndege imekamilika, apron imekamilika, au sehemu ya maegesho ya ndege imekamilika. Pia jengo la abiria liwe limekamilika kwa 100%. Sio jengo la abiria tu, lakini jiwe jengo la abiria la kisasa. Pia bahati mzuri uwanja huu utakuwa na taa sasa. Kwa vile utaipa fursa hii ya Tanzania kuamua kuja saa ngapi Mtwara. Kama anakuja saa 2 asubuhi, kama anakuja saa 8 za usiku, kama anakuja saa 5 za usiku. Uwanja huu utafanya kazi masaa 24. Na ndiyo tunaotaka kwamba sasa viwanja vyetu vyote viweze kufanya kazi masaa 24 kwa siku.
Waziri kwa ajili ya kuja kufanya ukaguzi huu na kuona maendeleo ya ujenzi wa uwanja wetu wa ndege wa kisasa wa Mtwara. Lakini kubwa zaidi kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mtwara ni kuendelea kwa kweli kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuweka fedha kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu katika mkoa wa Mtwara. Leo tuko uwanja wa ndege, lakini uwanja huu wa ndege wa kisasa unaenda kufungua sio tu mkoa wa Mtwara, lakini korido hii ya kusini mwa Tanzania. Kiwanda hichi kinaweza kuwa ni kiunganishi na nchi jirani. Tunafahamu mkoa wa Mtwara unapakana na nchi ya Msumbiji na kwenda kusini mpaka Afrika ya Kusini, ili kuna nchi ya Komoro hapa karibu. Na ni fursa kwetu sasa wananchi wa mkoa wa Mtwara kuongeza shughuli za kiuchumi ili kiwanda hichi pia kipate kazi za abiria, lakini kazi mbalimbali za usafirishaji.